Tano Shaaban. Sasa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wanawazuoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana kufunga mwezi huu wa Shaaban, na alipoulizwa akatoa sababu. Katika sababu hizo akasema, kwa sababu ndani ya mwezi wa Shaabani turfaul amal, yananyanyuliwa matendo, na yeye anapenda matendo yake yakinyanyuliwa, basi awe yumo ndani ya ibada ya kufunga. Na haya matendo kwa mujibu wa maelekezo ya wanawazuoni ni kwamba ndani ya siku hii ya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anagawa majukumu ya mwaka mzima kwa malaika, majukumu ya mwaka mzima kwa malaika. Wale wanaosimamia riziki basi wanapewa utaratibu kwamba fulani bin fulani riziki yake itakuwa hii, itakuwa hii, itakuwa hii, itakuwa hivi. Anayesimamia malaika, anayesimamia kutoa roho, naye anapewa majukumu yake ndani ya mwaka huu, fulani na fulani na fulani, tarehe fulani, tarehe fulani, hawatakuwa tena na haki ya kuendelea kuishi duniani. Sijui upande wa kuruzukiwa watoto, fulani mwaka huu atapata mtoto kadhaa, atapata kadhaa. Na ndio maana Mtume katika hadithi akasema kwamba ndani ya nisfi Shaaban tuqtau al-ajal, zile nyakati za watu kufa huwa zinakatwa, kwamba sasa hivi fulani ndio muda wake utaisha. Na ndani ya anaingia mtu katika mwaka anaweka taratibu za kuoa na nini, anaruzukiwa watoto, lakini kumbe tayari jina lake lishatoka kwamba mtu huyu ni katika wale ambao wanatakiwa ndani ya mwaka huu wafe. Radhiallahu anha Bi Aisha, ilipokelewa na Bi Aisha. Bi Aisha radhiallahu